Hodi. Hodi. Wenyewe. Karibu, nikusaidie nini? Mara hii unajifanya umenisahau au? Alafu kwani unanikaribisha nje? Nataka kuingia humo ndani, siwezi kuongelea hapa. Maana nitawapa majirani faida bure, waje kujua kama wewe ni kimada. Mwizi wa waume za watu mkubwa wewe. Ongea tu na kusikiliza. Ndani kwangu siwezi kukukaribisha. Esi ndani kwangu siwezi kukaribisha mtu. Ndani kwako? Msikilizeni huyu. Kwa taarifa yako, Mzee Musa anakudanganya tu. Hii nyumba alikuwa amenipangishia mimi. Upo. Upo bibi? Mwizi wa ume za watu mkubwa wewe, muone mbichi wake. Unajikuta unapendwa, hata si tulipendwa bibi. Na hapa nilikuwa naishi mimi. Upo. Sasa endelea kujidanganya. Na lazima nitaingia ndani. Hii ni nyumba yangu, hapa ndo nilikuwa naishi mimi. Samani anti, mbona unaongeongea sana? Nasikia unabwabwaji ya maneno mengi, too much talking. Ulikuwa unaishi sijui nini, mbona sasa hivi uishi? Imekuwaje? Hivi wewe, hiyo jeuri ya kunijibu hivyo mimi unaipata wapi? Eh? Au nijui mimi eh? Yaani unajifanya eti oh, mimi naishi hapa, wewe kama nani? Hata mimi nilikuwa naishi hapa. Upo. Nilikuwa napendwa zaidi yako wewe. Nilinunuliwa digari. Nilikuwa napetiwa petiwa mtoto wa kike. Kiko wapi? Kiko wapi? Sasa hivi nimerudishwa na kurundikwa kule na wenzangu. Na wewe ni swala la muda tu. Punguza jeuri. Na kwa taarifa yako, hapo utaishi muda mrefu. Lazima urudi kule ukaishi na sisi. Wewe unajifanya umeolewa wewe. Eh? Wewe unajifanya umeolewa. Sasa kitaeleweka. Anti, samani, naomba uniangalie juu hadi chini. Unanionaje? Mimi sio mshamba wala limbukeni kama wewe. Mimi nitaishi hapa na siwezi kwenda kuishi mle ndani. Hivi kwanza mume wenu hajawatambulisha vizuri kwamba mimi ni nani? Mimi ni mwanamke msomi mwenye elimu yangu. Na aliwaambia kabisa, mmesahau, nyinyi wote hamfanyi kazi. Mmejazana tu mle ndani, uswahili tu. Wewe unafikiri kwa elimu yangu nilionayo mimi, huyo mume wako anaweza kwenda kuniweka pale ndani? Mimi nitaishi hapa na hii nyumba atanunulia kwa taarifa yako. Na hii ni salamu tu nakupa, wapelekee na wenzio. Sijui unanielewa? Nipishe bwana, nina kazi zangu. Hapa nataka nikajiandae sasa hivi niende zangu kazini. Siwezi kupotezewa muda na Waswahili. Kwa usomi upi ulionao, ungekuwa msomi wewe, ungekubali kuolewa mke wa tano? Eh? Wewe usomi ndio ungekufanya uolewe mke wa tano? Hey. Jamani, hivi umejiona sura yako? Umejiangalia kweli? Mwanamke ni mbaya hujawahi kutokea. Ndio maana umeolewa mke wa tano. Eti mimi ni msomi. Msomi? Msomi ungekuwa na mwanaume wako. Umekosa wanaume mpaka ukaja kuolewa na huyu mzee. Msomi, msomi unafuata pesa za wanaume. Unataka kuniambia umempenda mzee Musa wewe? Dada samani, unanipotezea muda. Ninataka nikajiandae niende kazini. Sina muda wa kubishana na wewe. Wewe ni Mswahili. Na hizo hasira zako peleka huko huko, hayo makasiriko yako peleka huko huko. Siwezi kukaa hapa najibizana na wewe, nitaonekana mimi ni kichaa bure. Ina maana wewe Zai, au utaniuliza hata nimetoka wapi au? He, kwa taarifa yako, huyo mume wenu huyo kampangishia yule mwanamke wake bonge ya jumba, upo nyonyo. Ehehe, nyie mmekaa hapa kutwa mnashindia viazi, amweleweki, mnavaa nguo moja kila siku, lakini mume wenu kawekeza kwa mwanamke. Dada, mwanamke anaishi vizuri eh? Mwanamke anaishi peke yake, nyie mmejirundika humu ndani kama kumbikumbi. Sasa cha ajabu hapo nini? Wewe huoni cha ajabu au? Huoni cha ajabu? Yaani sisi humu ndani mitindo ya nywele sasa hivi kichwani miezi mitatu, nguo hazieleweki, chakula hakieleweki, tumekaa hapa ndani tunafanya kazi kama watumwa vile. Alafu mume wako ameenda kumpangisha yule mwanamke wake nyumba nzima, anaishi peke yake. Wewe huoni cha ajabu hapo au? Aisee, sikujua kwamba mkuki kwa nguruwe mtamu kwa binadamu mchungu. Hivi wewe Fatuma umesahau kwamba ulinisaliti Ukaona mimi nafaidi, ukaja ukaolewa hapa na mzee Musa. Mimi nilikuwa rafiki yako, ninakueleza kila kitu changu, ninakueleza maumivu yangu. Ukaamua kuyachukua hayo kama faida kwako na kunigeuka na kuamua kuwa mke mwenzangu. Leo hii unajifanya umesahau eh? Wewe mwenyewe si ulikuwa umepangishwa nyumba wewe? Ulikuwa unatanua mwenyewe. Kiko wapi? Sasa hivi tuko wote hapa tunaganga njaa. Sasa dada, zoea. Hata mwenyewe ulikuwa hivyo hivyo. Ina maana Zai bado umeyabeba tu, haujanisamee bado. Hata kusamee kwa kipi bibi? Na wewe ni msaliti. Wewe ni msaliti, tena msaliti haswa, tena haufai wewe haufai kabisa. Humu ndani tunapanga mambo mangapi? Yaani wewe ni msaliti. Tukipanga hili wewe pangua, tukisema hiki wafanya kile, tukifanya hivi wajifanya unajua kujipendekeza kwa Bwana. Kiko wapi? Umemsaliti rafiki yako kipenzi na bado unaendelea na usaliti. Juzi hapa tulikaa tukapanga kwamba tusiende chumbani kwa Bwana, wewe huyo huyo ukajisomba. Kiko wapi? Kiko wapi? Usitueleze ni matatizo yako, pambana nayo dada. Umenikomeshea mtu mke mkubwa, yaani umejua kumweka sehemu yake. Msichana ni mnafiki huyu, eti ho, yeye anafikiri tutamsapoti au tumsapoti ili baadaye tugeuke. Mshenzi wa tabia huyu, bora umemuondoa. Ndo hivyo, yaani hapa mzee Musa hana wanawake kabisa, mali mbokeni wapo mbavu hajielewi. Lakini ukizingatia ametupa pointi mwenzangu. Huyo bwana kaenda kampangishia mwanamke nyumba nzima, wakati sisi tumebanana hivi. Mke mkubwa, hilo unalichukuliaje? Sema tu mimi sijaamua kumsapoti, maana namjua Fatuma ni kigeugeu, msaliti, mnafiki, ila limeniingia. Wewe mke wa kwanza, mimi mke wa pili, hatuna hata nyumba ya kuishi. Bora mwenzangu hapa kwako hapa, unaweza siku kamka na mashetani yako katutimua sote. Mie kaniruka mimi, kaenda kampangishia huyo mke wake mwingine nyumba nzima. Hapana, hilo nalo silikubali kwa kweli. Ah, kumbe kweli mzee Musa kiboko, wanawake watamuua. Yaani badala afanye maendeleo amekazana kupangishia wanawake nyumba. Ukimuuliza kwa nini unaoa, eti wao wanataka mtoto. Kwa mtoto yupi jamani? Wanawake wote wao wameshindwa kumzalia. Haya. Kwa hiyo sasa mke mkubwa tunafanyeje? Sasa mdogo wangu tunafanyeje kuhusu nini sasa? Mimi nimeshachoka, naangalia tu. Kwa kweli mimi sijachoka. Lazima anipe haki yangu. Amenipotezea muda huyu mwanaume unajua. Alinidanganya vitu vingi, oh, utaenda kuishi pale, utaishi pale kwa muda kidogo, nitakupangisha nyumba yako, nitakununulia gari, nitakujengea. Kiko wapi? Nimejikuta hapa. Tuache masiara. Yaani Mwanahamisi siku hizi unapendeza na una glow usoni dada. Yaani unaonekana ni mwanamke mwenye furaha sana. Nipe siri ya urembo mwenzangu. Kwa kweli siri ya urembo ni kuamua kuacha kuwa king'ang'a na kuishi maisha yangu kama hivi. Hata siamini. Kuna mtu tu nyuma yako, sio kwa furaha hiyo. Yaani tabasamu lako laonyesha kwamba kuna boyfriend nyuma yake anayekupa furaha. Mi naelewa Mwanahamisi, mbona mi ndo mkali wa hizi kazi, nakuelewa sana. Fatma bwana, unachekesha. Wewe unahisi furaha ya mwanamke ni mwanaume tu? Kuna vitu vinaweza vikakupa furaha lakini sio wanaume. Ukiamua tu utaweza. Hata kwa hili Mwanahamisi, huwezi amini mume wako amempangishia yule mwanamke wake nyumba, anaishi peke yake. Bonge ya mjengo dada. Niambie, kwa hili unaweza ukawa na furaha? Nini? Ndo hivyo binti.
Watu wanakula raha tu duniani huko, wewe unajikuta eti umeolewa. Unapajua? Unapajua? Ndiyo, napajua dada. Ukitaka hata sasa hivi nakupeleka. Nipeleke sasa hivi.